Mheshimiwa Waziri, leo tumekutana mahali hapa ili kusaini mkataba wa ujenzi wa barabara ya Ibanda hadi Kajunjumele ambayo ina kilomita 22 na sehemu nyingine ya Kajunjumele hadi Kiwira Port ambayo yenyewe ina kilomita 6 na Kajunjumele hadi Itungi Port ambayo yenyewe ina kilomita 4 ambayo itajengwa kwa kiwango cha lami, na jumla ya urefu wa barabara hizi section zilizotajwa hapa ni jumla ya kilomita 32. Mheshimiwa Waziri, kabla ya kufanya zoezi la utiaji saini, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu mradi kama ifuatavyo. Mradi wa ujenzi wa barabara za Ibanda Kajunjumele kilomita 22, Kajunjumele Kiwira Port kilomita 6 na Kajunjumele Itungi Port kilomita 4 kwa kiwango cha lami ambazo zina jumla ya urefu wa kilomita 32 ni moja ya mikakati ya serikali kuharakisha maendeleo ya nchi kiuchumi na kijamii katika mkoa wa Mbeya, hususan wilaya ya Kyela. Uboreshaji wa mtandao wa barabara utaongeza ufanisi katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Waziri, barabara hii ni moja ya barabara muhimu za mkoa wa Mbeya ambayo inaunganisha mkoa wa Mbeya na mikoa ya Ruvuma na Njombe kupitia Ziwa Nyasa katika bandari za Itungi, Kiwira na Mbamba Bay. Aidha, barabara hii inaunganisha mpaka Mtwara ambako kuna bandari. Kwa hiyo ikijengwa hii itakuwa imeunganisha sasa kupitia Ziwa Nyasa, itakuwa imeunganisha Songea hadi Mtwara kule bandarini. Mheshimiwa Waziri, barabara hii itachochea shughuli za kiuchumi kama nilivyosema, kama vile usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara, mazao ya msitu, uvuvi na shughuli za kijamii kwa ujumla. Aidha, barabara hii pia ni kiungo muhimu kwa barabara kuu ya kutoka Mbeya, yani Uyole, mpaka Kasumulu. Hivyo inaunganisha nchi yetu na nchi za kusini mwa Afrika za Malawi, Msumbiji, Zambia, Zimbabwe na Afrika Kusini. Mheshimiwa Waziri, usanifu wa barabara hii ulianza kwa upembuzi yakinifu, ukaja usanifu wa kina na uandaaji wa nyaraka za zabuni kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii ya Ibanda Kajunjumele, Kajunjumele Kiwira Poti na Kajunjumele Itungi Poti kwa kiwango cha lami, na ulianza mwaka 2017 na ukakamilika mwaka 2019. Kazi hii ilitekelezwa na kampuni ya usanifu ya kihandisi iitwayo Mhandisi Consulting Engineers kwa kushirikiana na kampuni ya Luptan Consults Limited, zote za Tanzania, kwa gharama ya shilingi milioni 605,588,200. Usanifu wa ujenzi wa barabara hii unazingatia vigezo vifuatavyo. Tabaka la chini, yani la msingi au subbase, litajengwa kwa kifusi cha changarawe kilichochanganywa na saruji, yani C1, yenye unene wa milimita 200. Tabaka la juu la msingi base course litajengwa kwa kutumia mwamba uliosagwa, yani crushed rock au CRR, lenye unene wa milimita 150. Tabaka la mwisho, yani wearing course, ile sehemu ya juu ambayo sasa magari yanatumia, litajengwa kwa lami nzito na ya kisasa inayoitwa Superpave SP 12 ambayo inaitwa Superpave SP 12.5 yenye unene wa milimita 50.
Tuko hapa kwa sababu ya utashi wake Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujinasibu na kupambana kuhakikisha kwamba mkoa wa Mbeya unaletewa miradi kama kawaida, na hususan katika wilaya hii ya Kyela, kwa lengo la kufungua mpaka huu wa nchi za wenzetu pamoja na nchi ya Malawi pamoja na mikoa mingine miwili ambayo mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma. Mimi niseme tu kwamba tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amepanga kujenga barabara hii na leo hii tunashuhudia utiaji wa saini kwa mara ya kwanza unafanyika hadharani toka nchi hii umbwe. Nasema hivyo kwa sababu mkataba huu itakiwa usainiwe huko maeneo mengine ambao kwa wenzetu akina Mativila. Kwa utashi wake Mheshimiwa Rais na alivyomwelekeza Mheshimiwa Waziri ambaye leo hii amepewa jina anaitwa Mwambalawa. Niseme tu kwamba ameamua tuusaini mkataba huu hadharani ili wananchi waweze kuona namna ambavyo Mheshimiwa Rais halali usiku na mchana kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Tanzania hatuoni aibu Kuonyesha kwamba huyu ndio rais wangu, kwa sababu hata akikaa kwenye picha inatosha dunia nzima kuielezea kwamba huyu ndio rais.
Ndio. Anang'aa. Jamani, makofi mengi ya kutosha.
Lakini sio hivyo tu, alivyo na moyo wake vinafanana. Ni rais pekee duniani ambaye ameamua kutoa maisha yake kwa ajili ya watu wa chini. Hivi Wanakyela, nishuhudie tu haya maneno. Nani ambaye anaweza kabisha kwamba katika watu ambao ni dhaifu, katika watu ambao hawafai, ni mimi mbunge wenu ndiye mfujufu Nondo bora? Lakini Rais Samia amesema, kijana, nitakuinua kwa ajili ya Wanakyela. Mpigieni makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Na katika kuthibitisha hilo amemtuma Profesa Mbarawa, amesema nenda kwa Wanakyela kawape zawadi ya mwisho wa mwaka, zawadi ya mwaka mpya, kawape zawadi ya ujenzi wa barabara, mkatie saini kule. Na Wanakyela niwaambie ukweli, inawezekana watu wataficha ficha. Mimi mnajua napenda ukweli. Niseme nisiseme? Hili jambo linalotokea hakuna mahali lilipowahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia hii.
Jamani, makofi mengi.
Linaanzia Kyela. Lakini unajiuliza kwa nini lianzie Kyela? Ni kwa sababu Samia Suluhu Hassan anaipenda Kyela, na cha kumlipa Samia Suluhu Hassan mnakijua wana Kyela. Malipo ya Samia Suluhu Hassan wana Kyela mnayajua, na mmeshaniahidi kwamba sisi iwe usiku iwe mvua, kuche kusiche, dunia ishe, tunaenda na nani? Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan.
Niombe. Huko nyuma tulikuwa na taratibu kwamba miradi kama hii inapotokea ilikuwa inachukua muda mrefu kukamilika, na mara nyingi ile value for money, thamani ya pesa ilikuwa hailingani na kazi inayofanywa. Lakini mimi kuamini kwamba wewe ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya Mwambarawa, naamini hii miradi hii itakamilika kwa wakati na kwa thamani husika. Lakini la pili, hii barabara ya kilomita 32 na kwenda huko bandarini Kyela, idadi ya watu ni kubwa sana, imekuwa overpopulated. Hakuna sehemu yoyote iliyo wazi kwenda mpaka ziwani ambako kuna watu. Nikuombe kwenye bajeti, kwa sababu nakwenda kureview, taa zitoke hapa mpaka bandarini. Lakini la pili, umeiona barabara ya kutoka njia panda ya Kasumulu imechafuka, ni mbovu na ni nyembamba. Kama mwana Mbeya mwenzetu, tukuombe tukarabatie mpaka Kyela hapa ilingane na barabara inakwenda bandarini. La tatu, unakumbuka kwenye ziara ya Mheshimiwa hayati Magufuli uliongozana naye alipofanya ziara ya mkoa wa Mbeya, alipoishi, alipokaa siku 9, alipotoka Busokelo kuja Kyela, kuna sehemu moja inaitwa Mbambo hadi Pinda, barabara ni ya vumbi. Aliahidi serikali itaitengeneza kwa kiwango cha lami. Nikukumbushe Mheshimiwa Waziri, naomba tufikirie na hiyo barabara iwe kiwango cha lami. Ndugu wananchi na viongozi mliopo hapa, wilaya Kyela na hasa mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kimkakati kwa mikoa nyanda za juu kusini na mikoa ya kusini mwa nchi za kusini mwa Afrika. Inabeba mzigo mzito wa usafirishaji wa mizigo. Kupitia hili niombe wana Kyela, hiyo miundombinu itakayojengwa ilindeni kwa gharama yote inastahili kuhakikisha inadumu.
Madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara. Barabara hii ni sehemu ya mtandao wa barabara muhimu za nchi yetu na inaunganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Ruvuma na Njombe kupitia Ziwa Nyasa katikati ya bandari ya Itungi, Kiwira na Mbamba Bay.
Barabara hii itapokamilika itachochea shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo kokoa, makaa ya mawe, mazao mbalimbali ya chakula na biashara, mazao ya misitu, uvuvi na shughuli za kijamii kwa ujumla. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, leo tumeshuhudia, muda mfupi uliopita tumeshuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa kuanza ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Ibanda Kajunjumele yenye urefu wa kilomita 22, Kajunjumele Kiwira yenye urefu wa kilomita 6 na Kajunjumele Itungi yenye urefu wa kilomita 4, zote zenye urefu wa kilomita 32. Ujenzi huu wa barabara hii utafanyika kwa kutumia fedha ndani kwa 100%. Ujenzi utakapokamilika utahakikisha na kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii kwa wananchi waishio maeneo ya Kyela, Rungwe, Ruvuma na Njombe. Aidha, inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi wanaoishi kando kando ya Ziwa Nyasa zitaimarika zaidi. Pia mradi huu utasaidia kutengeneza ajira kwa watu wetu wakati wa ujenzi. Na Mheshimiwa Mbunge, tumeyachukua maelekezo yako, tunakwenda kuyafanyia kazi na tutahakikisha kwamba vibarua na wafanyakazi wengine wanatoka hapa hapa Kyela. Nani kama Mheshimiwa Mbunge? Nani kama Mheshimiwa Mbunge? Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ujenzi wa barabara hii ni juhudi na mikakati ya serikali katika kuboresha miundombinu yake. Ujenzi wa barabara hii utagharimu takriban shilingi bilioni 38.359 na mkandarasi mmemwona, mzungu yuko hapa, Mturuki, anaanza kazi mara moja. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo ametoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Serikali imefanya hivyo kwa kutenga fedha katika bajeti ya serikali, na leo hii ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara hii tunayozungumza ambayo ina urefu wa kilomita 32, gharama zake zote zimegharamiwa na serikali yetu kwa 100%. Sisi kama Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sisi kama TANROADS, wajibu wetu sasa kuisimamia barabara hii tupate thamani ya pesa kama ilivyoelekezwa kwenye mradi. Naiagiza TANROADS kusimamia mradi huu kwa udhibiti mkubwa ili barabara iweze kutumika kwa muda mrefu unaotakiwa.